Mudavadi ametoa wito wa kuwajibika kwa kila mwananchi kuhusu kutoa ushuru, huku akiwataka viongozi kukumbatia mabadiliko kwani ndiyo njia pekee ya kukabiliana na masuala ya kifedha nchini. Akizungumza katika ibada ya kanisa katika kaunti ya Kakamega, Mudavadi alikariri kuwa matatizo yanayokumba Kenya si ya kibinafsi kwa rais bali ni matatizo yanayowakumba Wakenya wote. Hebu na tupate alichokisema.
Hii ni message kubwa sana mkisikiza, kwa sababu tukisema ni problem yake, basi wakati wanazungumza ushuru watu wanasema ni ushuru wa Ruto. Akisema tujenge nyumba, wanasema hatutaki mradi wa Ruto wa kujenga nyumba. Wakisema tunataka universal health care, watu wanasema sasa hiyo ni personal ya Ruto. It is not personal. It is collective. Mheshimiwa Malala amezungumza hapa kuhusu mambo ya elimu. Katika harakati za kampeni za Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, alisema kwamba anataka tuzibe ile pengo ya walimu ambao wameajiriwa kwa sababu watoto wetu wanahangaika. Na akasema kwamba during his first term anataka tuongeze walimu at least 30,000 new teachers. Wewe ukikataa ushuru, what are you saying about those additional teachers who are supposed to be employed for the benefit of our children, and how will they be paid a salary? That is the question.
Na mashirika ya umma katika kaunti